Tumeambiwa na mhubiri wetu wa leo, kuna Mungu atatufungulia njia. Uchumi wetu itaimarika. Kilimo yetu itatuletea chakula ya kutosha. Ile mpango tuko nayo, vijana wetu watapata ajira na mambo yale mengine yote ambayo tumepanga. Na ndio sababu vile nimesema tunapanga housing, pia soko yenu ya hapa tulijenga hii ya Kimilili hapa, saa hii tunajenga ya Kamukuywa pale. Pale Kamukuywa tumeweka milioni 270. We are building a good market there. Muliona tumetangaza ya Chwele, tumetangaza soko zingine karibu 8. So mimi nakubaliana na wewe mhubiri wetu wa leo kwamba the future of our nation is great. We are a great nation, we are a blessed country. Na msikubali, na waomba kwa unyenyekevu, wale wanaotutabiria giza na kututabiria maovu kule mbele, hizo ndimi naomba maaskofu muombe zikome. Because this nation, and I am speaking as the leader of this great nation, this nation is a blessed nation. This nation is going places. Tumepata heshima bara la Afrika, tumepata heshima duniani kote. Uchumi wa Kenya inainuka, tunazalisha chakula Kenya, hata ndani ya changamoto, chakula sasa imepatikana kwa bei nafuu. And I am very confident about the future of our nation. I am very confident about the future of Kenya. What we need is to stay united, to stay focused, and to plan properly, working together. Na wauliza viongozi wote, hasa wale tulio na nafasi ya kuongoza serikali, tusianze siasa ya kugawanya watu. Mimi nimekuwa katika hii siasa sasa kwa muda, na naelewa siasa sana, na naelewa hatari ya siasa ya kugawanya watu kwa misingi ya ukabila. Nataka niwasihi, tafadhali, nirudie tena, tafadhali, sisi tulio viongozi tusitembee barabara telezi ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya kabila. Please, tuko na kazi kubwa. Tuko na kazi ya barabara, tuko na kazi ya maji, tuko na kazi ya stima, tuko na program ya housing, tuko na program ya kilimo, tuko na program kubwa ya kubadilisha Kenya. Let us focus our energy, let us focus our attention in the transformation of Kenya, not in the division of our country. Let us focus in the transformation of Kenya. And I want to request and urge all leaders, let's go that direction. Unajua, mimi nilikuwa nimewaambia mkinichunga vizuri nitakaa hapa mpaka Monday, Tuesday. Na kwa kweli mumenichunga vizuri. Vile mmepokea wageni wa Kenya, nyinyi ni watu smart, mko mbele. Na unajua nilisema juzi nikiwa pale Chwele, nikasema nyinyi kwanza, nyinyi watu wa Bungoma, sijui ni Roho Mtakatifu, sijui ni gani, lakini nyinyi mko na uwezo ya kusoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Kwa sababu yani nyinyi mlijua ile kundi itashinda uchaguzi ni hii, mkajipanga hapa mapema. Hata wengine wanashangaa, na hii Bungoma walijuaje hii maneno, si ndio? Wakati wengine bado walikuwa wanasema TB Tialala wako kwa rege, nyinyi mlitoka huko zamani, si ndio? So mimi nataka niwaeleze ya kwamba hii safari ninge kweli kama ingekuwa ni vile mmenijua, ningekaa hata wiki moja, lakini mtanisamehe kwa sababu unajua pia nyinyi mlinipatia kazi.
Si ndio? Na hiyo kazi lazima nifanye. So leo nikitoka hapa Bungoma jioni, mimi napanda ndege naenda Korea. Na siendi matembezi. Na siendi ati utalii. Mimi naenda kazi yenu. Niko na kazi na mara tatu. Juzi wakati nilikuwa Marekani, kuna kandarasi karibu tano ama mikataba tano tuliweka sahihi. Moja yao ni ya dola bilioni 1 ya data center pale Naivasha ambayo itatupatia, ambayo itakuwa ya karibu bara mzima kupitia ama tukitumia umeme wa geothermal. Ya pili, Kenya ilikuwa nchi ya kwanza katika bara lote la Afrika kufanya na kampuni ambazo zitatengeneza chips ya teknolojia. First country in the continent. We are now going to be part of the manufacturing of chips in the whole of this industry. Yaani ile inatumika katika masimu, ile inatumika katika makompyuta, sio chips ya kukula hii mandazi. Wengine nyinyi mnafikiri tunasema chips hii ya chapo sijui. Yaani ile teknolojia inatumika kutengeneza kompyuta, inatumika kutengeneza simu, inatumika kutengeneza the technology of the 21st century. Hapo ndio Kenya tutakuwa. Tutakuwa na makampuni kama Google, Microsoft, Intel, hizo zingine zote. Hapo ndio tutakuwa tumekaa pamoja kwa meza moja. Na tutakuwa nchi pekee katika bara letu la Afrika. Leo mimi naenda Korea kwa sababu ya mambo matatu. Nilikuwa Korea mwaka uliopita, tukakubaliana na rais wa kule ya kwamba tunataka kuunganisha university yetu pale ya iko Athi River na university yao, na wametupatia pesa bilioni 40 ya vijana katika creative economy. Na hiyo pesa ndio naendea, ndio vijana wetu tuwasukume katika creative economy. Mliona nilitembelea one of the largest creative economy people in America. Na sasa tunataka kutengeneza wenzao hapa Kenya. Ya pili, tulikubaliana na yeye ya kwamba nchi ya Kenya kuna sehemu kubwa haina maji ya kutosha. So tumekubaliana watatupatia pesa bilioni 25 ya vifaa ya kutengeneza mabwawa ya maji, mambo ya irrigation. Na vile vile tumekubaliana ya kwamba tukienda kule bado tutapanua mambo yetu ya kilimo na mambo yetu ya ajira. Tumekamilisha, wakati nilikutana na rais tulianza kupanga mambo ya export ya vijana wetu wapate ajira kule Korea. So tunaenda kuweka sahihi ndio vijana 5,000, 6, 10 waende wafanye kazi, watuletee madola, tujenge Kenya. So hiyo ndio kazi mimi naendea. So si mnakubali ni ya muhimu? So niende ama nilale? Haya, asante, mmenirelease. Nilikuwa lazima ni explain ndio msione huyu mtu mbona tulimchunga na tulikuwa na mkataba tukimchunga anakaa. So mniruhusu niende nifanye hiyo kazi, itakuwa yenu na itakuwa pia ya Wakenya wengine. So mimi nimefurahi sana. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Bungoma. Tumefurahi. Mwisho kabisa nimeambiwa na Lusaka kuna watu wa mama mboga hapa. Na hii mama mboga ndio watu wangu. Shida tu kidogo imetokea. Sasa huyu Papa wa Roma amekuja amesema iko kitu inaitwa exuberant.